Halkani waa RTN.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji, ni mara nyingine tena tunapokutana kwenye mawimbi ya RTN TV. Karibu tena kwenye mpangilio wetu wa upembuzi wa RTN, huu ukiwa ni upembuzi wa kwanza tangu matokeo ya uchaguzi baada ya 8/8. Hii leo mgeni wangu si mwingine bali ni Mheshimiwa Ali Wario, mbunge wa Bura. Karibu RTN kwa mara ya pili.
Asante Abdi.
Lakini kwa sasa hivi itakuwa ni Kiswahili.
Asante. Naam.
Mheshimiwa, kwanza kabisa pongezi ya kwamba umerudi bungeni na wanabura wamekutwika tena jukumu la wewe kuwahudumia wao.
Naam. Naam.
Tukirudi nyuma ule muhula uliopita, labda kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo ulikuwa umeyafanya na sasa unasema naam, kweli nimepatiwa hili jukumu tena, nataka nianzie hapa nimalizie hapa.
Naam.
Unaweza kuambia wanabura mambo kama hayo ni mambo kama yapi?
Kwanza Abdi, kabla sijaenda huko, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye amenijalia ushindi, na nishukuru watu wa Bura kwa imani waliokuwa na mimi.
Naam. Sawa sawa.
Yale ambaye tumeachia katikati ni mengi.
Sawa sawa.
Nitakapokwenda kwa ajenda ya elimu, nilipochaguliwa kama mbunge katika bunge ya 11 tulikuwa na shule ya upili 2. Nimewacha zikiwa 8 sasa. Lakini hizo 8 hazikusimama vile ninavyotaka mimi.
Sawa sawa.
Walimu sio vile nilivyotaka. Majengo hayajafika vile nilivyotaka mimi.
Sawa sawa.
Hii ni sekta ya elimu. Nitakapokwenda kwa masuala ya maji, masuala ya kupambana na umaskini, kuna mambo mengi ambayo nataka kutekeleza.
Sawa sawa.
Kuna watoto wengi ambaye wameweza kwenda chuo kikuu, hawajamaliza, wako hapa katikati. Kwa hivyo ni fursa nitachukua kuhakikisha wale watoto wamemaliza masomo yao. Kwa hivyo yale ambaye tutakwenda kumaliza pamoja na watu wa Bura ni mengi.
Naomba nikukatize mheshimiwa. Umezungumzia swala la elimu. Je, kulingana na ufahamu wa watu wengi, mbunge ana ule mfuko wa CDF. Serikali ya kaunti ina mfuko wote ambao unaweza kutumiwa kuwalipia karo wanafunzi kama hao?
Abdi, kwa hakika ni kila kaunti ina kipao mbele. Mathalan, Tana River waliwahi toa mfuko kama hiyo alafu wakakatizia katikati. Lakini Kwale, gatuzi ya Kwale imetoa basari kwa watoto wasiojiweza. Karibu watoto wote wanatoka sehemu hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo gatuzi ni utawala na bunge pamoja.
Okay.
Wanaweza buni sheria ambayo itawawezesha wao kubuni mfuko ya kuhudumia elimu ya watoto wetu. Naam.
Na unaweza ukayataja namna gani mahusiano yako kati ya wewe na gavana wa sasa licha ya kwamba anatoka ule upande mwingine?
Uhusiano wetu ni nzuri.
Sawa sawa.
Tulikuwa pamoja katika uongozi. Aliwahi kukua mbunge wa Galole. Mimi niliwahi kukua Bura mbele yake. Ni kiongozi ambaye tumeshirikiana muda mrefu. Ingawa mimi niliunga mkono upande ya gavana ya Jubilee, sikubahatika, lakini hata yule ambaye amechaguliwa na mwananchi niko tayari kufanya kazi naye.
Sawa sawa.
Naam.
Naam. Mheshimiwa Ali Wario, najua kuna mambo mengi tutayazungumzia katika muda huu wa lisali moja. Vipi lakini kidogo bunge la 12 Sarah Serem anasema ya kwamba mambo yapunguzwe, mambo ya hela. Hebu niambie hisia zako.
Abdi, nilishangaa kwa nini hujaanza hapo. Na bila shaka najua utakuja iguzia tu ile.
Naam. Sawa sawa.
Watu wana rai tofauti juu ya masuala haya.
Okay.
Wengine wanasema wabunge ni walafi, ni watu wa tamaa na kadhalika. Lakini sheria hairuhusu mtu yoyote kupunguza, kuangalia mshahara ya mtu kupunguza. Utaangalia tu mshahara wa mtu kuinua, ama uache pale ambaye ilipo. Kwa hivyo yale aliyofanya Sarah Serem, moja, hakuhusisha wabunge katika maamuzi yake.
Pili, alipunguza mshahara ya wabunge. Na si mshahara peke yake, alikwenda akapunguza pamoja na allowances kadhaa, Marupurupu yale.
Yale marupurupu yale. Sawa sawa.
Mathalan, mimi ni mbunge niliochaguliwa katika constituency. Ninayo wajibu wa uwakilishi. Ile sehemu ninayoiwakilisha ni kubwa kuliko Rwanda. Ni asilimia ni 13,000 mraba. Ile sehemu wakilishi bungeni ninayowakilisha mimi.
Sawa sawa.
Ni lazima nipate rai ya mwananchi kutoka ile mwisho mpaka hii mwisho.
Sawa sawa.
Sasa utakaponinyima mimi mileage, kazi ni rahisi, nipe gari ya serikali na driver iwe na mafuta inipeleke niende kukutana na mwananchi.
Ambayo itakuwa na gharama zaidi iwapo jambo kama hilo litafanyika.
Litafanyika.
Itakuwa na gharama zaidi kuliko zile allowance ambazo amezibana.
Bila shaka.
Aha.
Kwa hivyo ikiwa mtu kama DC ama hata DO anapewa gari ya serikali, anapewa na driver na mafuta inawekwa na serikali, mimi ninayefanya wakilishi ya umma, kwa nini nisipewe gari kama hiyo?
Okay.
Ili tumalize kabisa hii masuala ya mileage na ulafi ya wabunge.
Okay. Okay.
Sarah Serem tupe gari, gari itakayeniwezesha kwenda Balambala, itakayeniwezesha kwenda Bangale na Bilbil. So utakaponipa ushatatua hiyo.
Okay.
Atakapozungumza juu ya sitting allowance, mwenyewe Sarah Serem anapata 40,000 kwa kila kikao. Ile haidhuri wage bill. Lakini 5,000 anayochukua mbunge itadhuru wage bill.
Okay.
Sasa ukweli uko wapi? So ndio mimi nasema mshahara ya mtu, maanake mimi nilikuwa katika bunge ya 11, leo niko katika bunge ya 12.
Sawa sawa.
Ni nini iko tofauti baina ya bunge ya 11 na 12 upunguze mshahara yangu?
Sasa lakini huoni ya kwamba labda kuna baadhi ya wabunge hawataki kulizungumzia hili swala sasa hivi, wanasubiri waapishwe ili watoe makucha yao. Inaweza tokea jambo kama hilo, maana mwisho wa siku nyinyi ndio mnatunga sheria za nchi.
Mimi ninayo rai. Mimi sasa ni mzee kule, si kijana.
Sawa sawa. Naam.
Na ningependa kuambia Sarah Serem ni vizuri achukue mileage.
Okay.
Si tatizo, apunguze mshahara, lakini afuate sheria.
Okay.
Na wale wabunge hakuna haja ya kutoa kucha, ni tukae kikao tukubaliane ni vipi tutapata suluhu. Manake moja ni matatizo yanayokumba sisi, sio wafanyakazi ambaye wako na watetezi kama walimu au madaktari. Lakini lazima tukae kikao tukubaliane juu ya masuala haya na ni vipi wajibu wetu tunaweza itekeleza. Unakumbuka zamani zile wakati mbunge ni lazima akwende kwa watawala ndio apate nauli ya kwenda naye nyumbani.
Sawa sawa.
Siku zile ambayo huwezi tunga sheria, kama sheria yako inadhuru serikali utapewa hela na uachie utunzi ya sheria hapo. Lakini leo nyumba ya bunge ina huru na inajisimamia. Kwa hivyo wale ambao wanataka kugandamiza uhuru ule, turudi tena katika mlango wa watawala tuweze kuomba nauli ya kurudi nyumbani. Zamani zile zishile.
Okay. Sawa sawa. Mheshimiwa Ali Wario, ni kwamba bunge la 12 ni wazi bayana kabisa kwamba chama tawala cha Jubilee kitakuwa na, nitumie neno la Kiswahili, umwinyi bungeni, ama kama ilivyokuwa inatumika kwenye bunge la 11, tyranny of numbers. Sasa hivi umezungumzia jambo ambalo limempeleka mtazamaji nyuma wakati ule wa chama kimoja kutawala hapa nchini.
Naam.
Huoni kama kuna hatari kama hiyo kutokea tena kuhusiana na namna bunge linavyosimamiwa, namna mijadala inavyozungumziwa na kudurusiwa? Huoni ya kwamba tunaweza kuwa tunaelekea huko tena?
Sioni hivyo Abdi. Uangalia taifa zilizostawi, unapata vyama ni ima mbili tatu.
Naam. Sawa kabisa.
Idadi ni maamuzi ya Kenya, na hii ni gharama ya demokrasia.
Okay.
Kwa hivyo sioni kama tutadorora kwenda katika hali ya utawala wa chama moja. Vyama ni mingi hata leo. ANC imepata wabunge kadhaa, Ford Kenya imepata wabunge kadhaa, Wiper imepata kadhaa, ODM imepata kadhaa, KANU amepata kadhaa. Ni maamuzi ya mwananchi.
Lakini wingi ya wabunge wamekwenda upande ya chama tawala.
Sawa sawa.
Hii ni maamuzi ya mwananchi na sioni kama itadhuru demokrasia ya taifa.
Lakini tayari wale wenzenu wa upinzani wamesema kwamba hawatajumuika Alhamisi ijayo wakati ambapo viapo vya wabunge vitakuwa vikifanyika bungeni. Unaona itaathiri namna gani shughuli ya kwanza ya bunge la 12?
Kanuni ya bunge ile ya bunge ya 11 inasema ukiwa na wabunge 50 unaweza tekeleza wajibu yote katika bunge.
Wabunge 50.
Wabunge 50. Kwa hivyo Jubilee iko na wabunge zaidi ya 160. Sasa kuweko kwako ama kutokuweka kwako italeta athari gani? Sheria inaturuhusu sisi kuendelea na shughuli bungeni. ODM wakikuja karibu, wasipokuja karibu, tutaendelea na utawala. Wala hatutokosa usingizi.
Mheshimiwa Ali Wario, we umekuwa ni mbunge ambaye amechangia hoja nyingi sana bungeni, umenifahamu?
Naam. Naam. Naam.
Hasa kutoka maeneo ya Waislamu.
Naam.
Lakini huoni ya kwamba kama wabunge 160 wa Jubilee bado kuna vile vya matanzu kama PDR, kama Maendeleo Chapchap, basi ina maana ya kwamba unaweza ukautaja namna gani upinzani bungeni katika bunge la 12? Unaweza ukautaja namna gani upinzani huo?
Kwa ufasaha zaidi na lugha ya Kimombo tutaita loyal opposition.
Okay.
Maanake hawajifai. Hawajifai sikio la ndewe. Lakini wache nikurudishe nyuma kidogo. Leo unajua ukizungumza kwa chama cha Ford Kenya ni ya kabila gani?
Naam.
Ukizungumza juu ya Wiper ni ya kabila gani?
Sawa sawa.
Ukizungumza juu ya chama ODM ni ya kabila gani?
Sawa sawa.
Na hii imekuwa kansa kwa sababu iwapo hutokwenda kutatua matatizo ya ukabila katika uongozi ya vyama ya siasa, ukabila haitoisha katika nchi ya Kenya. Lengo na maudhui ya sisi kutunga chama cha Jubilee ni kukandamiza na kutafuta suluhu ya kansa ya ukabila inayokumba taifa ya Kenya. Kwa hivyo sio azma yetu, sio ndoto yetu, sio maono yetu ya kuleta chama moja utawala, lakini ni vipi tutasuluhisha matatizo ya ukabila inayokumba taifa ya Kenya. Kwa hivyo sioni tutarudi kwa chama moja, lakini naona Wakenya wameamua tusahau vyama vya kikabila. Wanaita briefcase parties.
Okay.
Unakuja na wanachama wawili, wabunge wawili, mbunge mmoja.
Naam.
Sisi tunataka siku zile Kenya watashindana juu ya sera.
Naam.
So kushindana kwa sera ni vipi tutapata chama nzito mbili tatu ambaye itawakilisha taifa ya Kenya. Haturudi kamwe katika utawala wa chama moja kwa sababu sheria yetu ya leo haituruhusu.
Naam. Mheshimiwa Ali Wario, umekuwa mkereketwa sana wa masuala ya katiba hapa nchini tangu mwaka 2005 mpaka hii leo niseme. Bunge la 12 ndio hilo
Naam.
linaenda kuchipuka. Ni kitu kimoja gani ambacho unajiambia mimi Ali Wario nikirudi kwenye hilo bunge likishaanza kazi, kuna jambo moja au mawili ningependa yarekebishwe katika katiba hii ambayo tulionayo, ambayo hayo mambo kwa namna moja ama nyingine yanagusia maisha mwanzo kabisa ya wale watu ambao wamekupatia dhamana ya kuwepo pale bungeni?
Ninayo matatizo kama tatu hivi ambayo nataka irekebishwe kikatiba. Moja, vita dhidi ya umaskini katika taifa ya Kenya. Ni lazima tuwe na mikakati ya kisheria itakayowezesha serikali ya taifa na gatuzi kupambana na umaskini ili yule mwananchi wa kawaida apate huduma kwa haraka. Hapo ni lazima tuende kwa katiba, lazima tuipekue na lazima tuone ni vipi mwananchi atafaidi hapo.
Sawa sawa.
Swala yangu ya pili, itakapotokea jangwa, disasters, hatuna sera maalum, hatuna sheria maalum, hatuna rasilimali maalum kuishughulikia
Ukame huo, jambo hilo, sawa sawa.
jangwa. Kwa hivyo katika ndoto yangu na maono yangu naona ni vipi tutapekua, ni vipi tutarekebisha sera na sheria ili tuweze shughulikia itakapotokea jangwa. Mwisho kabisa, utoaji ya vitambulisho kwa Wakenya. Kuna ubaguzi kubwa pale. Ni lazima twende kisheria. Mtoto atakapofikisha miaka 18, bila kujali mtoto huyu ni ya dini gani na rangi gani, bora kuwe na ushahidi mtoto huyu ni Mkenya, utoaji ya kitambulisho irahisishwe kwa vijana wa Kenya. Hizo mambo matatu ndio ndoto ambayo nataka kutekeleza kwa miaka 3.
Mheshimiwa Ali Wario, umegusia kwamba haidhuru ya kwamba huyu mtoto ni Muislamu au Mkristo lazima au Mhindu au labda ni mpagan, lakini lazima apate kipande chake. Je, hiyo inakupa ya kwamba bado unahisi ya kuwa watu wa Bura wanakandamizwa wasipate vipande kwa sababu ya asili yao au kwa sababu ya dini yao, au ni nini hasa kinachangia?
Si Bura peke yake.
Naam.
Kuko matatizo makubwa ya utoaji ya kitambulisho katika taifa ya Kenya. Rais wa taifa mwenyewe kawai ashawahi zungumzia swala hili mara kadha wa kadha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi pia nimechunguza nikaona kuna mtu ana waiting card miaka 8. Waiting card miaka 8. I mean,
Na tatizo liko wapi?
tatizo ni katika wanayosimamia hii sera, wanayosimamia utoaji ya vitambulisho.
Aha. Naam.
Ni lazima tuwe na sheria itakayetoa muda maalum. Siku ile mtoto anaomba kitambulisho mpaka kutolewa kwa kitambulisho iwe kisheria, iwe kwa muda maalum. Isiwe ni utabeba waiting card kwa miaka 8, hujui azma yako itakuwa ni vipi.
Sawa sawa. Umegusia ya kwamba ungependa katiba iwekwe sawa kuhusiana na namna ya kukabiliana na majanga hapa nchini. Nikurudishe nyuma kidogo Mheshimiwa Ali Wario, ni kwamba kuna wakati kulikuwa kuna hofu za kwamba huenda El Nino ikatokea hapa nchini na kuna hela nyingi sana zilikusanywa. El Nino haikutokea na baadhi ya Wakenya walitaka kujua hizo hela nyingi ambazo zilikusanywa zilienda wapi. Wewe wakati huo ulikuwa na fikra gani?
Yangu mara nyingi sipendi katika uongozi kuzungumzia dhana.
Naam. Sawa sawa.
Hata dini inavyotuambia inna ba'da dhanna ithmun.
Ndi haikubali. Sawa sawa.
Kwa hivyo mara nyingi sipendi mimi kuzungumzia masuala ya dhana, kwa sababu hapa nilipo sina hakika ni pesa ngapi imekusanywa.
Kweli kabisa.
Hapa nilipo sina hakika nani kakusanya senti zile. Lakini ile nina hakika ni kwamba hatuna sera na sheria maalum ya kupambana na jangwa. Ni lazima kama taifa, ni lazima kama gatuzi, lazima tuje na sera na sheria itakayotuwezesha sisi, ikiwa ni ukame, ikiwa ni ajali kubwa iliyotokea, ikiwa ni El Nino vile ulivyosema, lazima tuwe na sera na sheria itakayotuwezesha sisi kupambana na jangwa. Naam.
Mheshimiwa Ali Wario, natumai ya kwamba katika kampeni ulibanwa sana na hili swali ambalo labda kulingana na ule ufahamu wa watu wetu kule ambako tunatoka ni mfinyu sana. Manesi wamegoma. We ni mbunge, mtu ambaye yuko Bangal ama yuko kwenye vile vitongoji hajui ya kwamba kuna tofauti gani ya namna ya kuweza kumfanya huyu mhudumu wa afya afanye kazi zake. Hili swala wewe unaliona namna gani?
Abdi, natumai katiba tuliokuwa naye mahali moja tulifanya makosa. Wakati tumetoa wajibu ya afya ikakwenda kwa gatuzi, mimi sikubaliani na ile sera. Lakini sasa hivi nilikuwa nakuambia mshahara ya mtu isipunguzwe, nikizungumzia wabunge.
Sawa sawa. Ni kweli.
Hivyo hivyo nitazungumzia pia wauguzi hao. Mshahara yao isipunguzwe na wana haki ya kuongezwa mshahara, kwa sababu wajibu wanayofanya ni wajibu mkubwa sana Abdi.
Sawa sawa.
Nafurahi rais wa taifa kawaita akitafuta suluhu, amewalika, nimesoma kwa gazeti ya leo, anataka kukaa kikao na wao ili apate suluhu.
Ndio.
Kwa hivyo ni kutatua matatizo yao kwanza, ndio tuende kutekeleza wajibu mengine muhimu ya taifa. Kwa hivyo na furaha rais ametoa njia, na furaha rais amewalika, na wao pia ni wanadamu, wana wajibu ya kuokoa maisha ya mwanadamu. Isiwe tunaangalia senti tu, watu wetu wakaanza kukufa barabarani.
Mheshimiwa Ali Wario, najua huu ni muhula wa pili ambapo tunaelekea ama tumeingia katika chini ya katiba hii mpya na hizi serikali gatuzi. Sikwambia kwamba uwazungumzie wabunge wengine, ila wewe kama mbunge Unajiuliza, kuna nyakati zozote zile ambazo unajiuliza hizi tofauti kati ya wabunge wa eneo fulani na gavana wa eneo hilo, chimbuko lake ni nini hasa?
Chimbuko ya tofauti yetu ni mengi. Moja ni maono wa kisiasa.
Sawa sawa.
Nitakapochukua mfano wangu Tana River.
Naam.
Gavana wangu ni gavana wa ODM. Mimi ni mbunge wa Jubilee.
Sawa sawa.
Moja, hii inaleta tofauti baina yetu.
Okay.
Pili, ni vipi anakwenda kutekeleza wajibu wake kama gavana?
Sawa sawa.
Kwa sababu licha ya kukua mimi mbunge, licha ya kukua mimi sina amri juu yake, lakini mimi natoka Tana River. Na kuna yale mambo ningepeana kipao mbele, mathalan maji, elimu, na yeye ana kipao mbele yake.
Okay.
Hapa tutatofautiana. Kuna masuala ya kikabila. Wengine licha ya kuona mtu huyu ni kiongozi mzuri, mradi tu hajatoka kwa kabila yake, hana imani naye tena. Kwa hivyo tofauti baina ya viongozi inachangiwa na vitu mingi, ikiwa falsafa ya kisiasa, masuala ya sera, masuala ya kikabila, ubaguzi ya kikabila, mambo haya yanachangia zaidi.
Sawa sawa.
Naam.
Na kwa mtazamo wako, tofauti hizo ambazo umezitaja, ili mradi zimejulikana zinatoka wapi, zinaweza kusuluhishwa namna gani?
Ni rahisi kwa sababu mimi ninavyoona si lazima mtu awe wa kabila yangu ndio aongoze gatuzi.
Sawa sawa.
Ninavyoona mimi ni mtu awe na uwezo na aweze kuwa karibu na mwananchi na aweze lishughulikia ile matatizo makubwa yanayokumba wananchi wangu. Hapo mimi nitakuunga mkono. Lakini iwapo una rasilimali na uwezi shughulikia matatizo yanayokumba watu wangu, then hapo tutakuwa na tofauti. Kwa hivyo suluhu ni vipi viongozi wote tuje pamoja, tukubaliane ni nini kipao mbele.
Naam.
Kama ni kilimo, kilimo. Kama ni elimu, elimu. Sote tukishakuwa na kikao, sote tukishakubaliana ni vipi tutaenda mbele, then kwa hakika tutapata suluhu ya haraka.
Sawa sawa. Naam, barabara kabisa wapendwa watazamaji, mnatutazama kutoka hapa RTN tukiwa naye mbunge wa Bura Mheshimiwa Ali Wario akitupambia makala yetu ya upembuzi wa RTN. Mheshimiwa, hebu turudi Bura kuhusiana na maisha ya kila siku ya mtu ambaye anaishi baadhi ya maeneo ya Bura. Kulikuwa kuna hizi harakati za mashamba ya unyunyizaji ama irrigation scheme. Miaka 5 kabla haijaisha, Mungu akikupa afya, hayo mashamba watu watakuwa wakiyatazama namna gani?
Wajua tatizo ni mbili. Moja, mimi ni shuhada tu. Watunzi ya sera na watekelezaji ni watu tofauti. Iwapo ningepewa mimi wajibu ya vipi nitafanya yale mashamba, nitakuchorea maono yangu, nitakupa kipaumbele yangu. Lakini kubwa zaidi ni vipi tutavuta ile maji ya gravity, mwananchi apate maji bila matatizo yoyote. Pili,
Hivi samahani, naomba nikatize. Hamna namna yoyote ile ambaye inaweza ikamhusisha mbunge wa eneo hilo, kwa maana yeye ndio anafahamu mahitaji ya watu waliopo pale na yeye ndio anaijua ile ardhi vizuri, akahusishwa na vile vyombo ama wale watu ambao wamepatiwa dhamana ya kubuni na kutunga sera.
ndio nasema watunzi sera na watekelezaji ni watu tofauti.
Aha.
Wanayosimamia ile mradi, rai yetu si lazima wachukue. Watachukua rai yetu wakitaka, hawatochukua kama hawataki, na si lazima washurutishe.
Sawa sawa.
Hii ni moja.
Okay.
Lakini mimi kama mtu, pendekezo yangu ni vipi tutapata maji? Manake kwa sasa wanatumia generator.
Okay.
Ni vipi tutapata maji ya gravity ije Bura inufaishe mwananchi?
Sawa sawa.
Ni vipi tutatoa pembejeo yule mkulima apate pembejeo kwa bei ambayo imepunguzwa?
Aha. Sawa sawa.
Vipi tutatoa soko? Maanake kuna wakati tumetoa mahindi, kwa hakika ikakosekana wa soko, mahindi yale yakaharibika tena. Kwa hivyo masuala haya ni masuala ambayo yalikosa soko kabisa.
Yaani mahindi yalikosa soko hapa Kenya.
Kuna wakati wanasema ilikuwa na aflatoxin, kwa hivyo hayakuweza kununuliwa.
Okay. Naam, sawa sawa.
Matatizo haya ni matatizo ambayo watunzi watekelezaji wanaosimamia hiyo mradi wanafaa kupeana kipao mbele. Kwa hivyo miaka 5 inayokuja, tukishapata gravity, tukishapata pembejeo, tukishapata soko, kwa hakika hii itabadilisha hali ya maisha ya watu ya Bura.
Mheshimiwa, samahani, labda sina facts zangu ama sina mambo yangu, labda sina ule ukweli halisia, lakini hivi majuzi tulikuwa tunaelekea Garissa, kuna kama vitongoji vitatu nilihesabu ukitoka Ukasi ukiwa unakaribia Bangal. Nilikuwa naendesha gari, sikuweza kusoma yale majina nani, lakini ni sehemu ambayo kuna lami ilikuwa imeharibika sana. Hili swala sugu la ukosefu wa maji ilikuwa ni kama linaibuka. Kuna wale kina mama, watoto wamesimama barabarani wanahitaji maji. Watu kama hao, hii dhamana ya miaka 5 utawahudumia namna gani? Angalau labda wapate visima.
Abdi, kwa sasa ninaelekea muhula wangu wa tatu.
Sawa sawa.
Nimegangana muda mrefu kutafuta maji chini ya ardhi. Mto ni kilomita zaidi 100 kutoka mji wa Bangale na hizo vitongoji ambayo umeyataja. Maanake pale ni Basahargesa, kuna mali inaitwa Kuriti, kuna ingine inaitwa Katumba.
Sawa sawa.
Iko kilomita 100 kwenda mbele kufika mto. Na hii ni mlima ukiteremka chini kwenda mtoni.
Okay. Okay.
Kwa hivyo ili upate maji, yapigwe maji kutoka kilomita 100 kufikia wananchi wale, unahitaji bilioni 6-7.
Okay.
Na tulitafuta maji chini ya ardhi muda mrefu. Tuko na geological reports inayoonyesha mara nyingi maji ni maji chumvi, mara nyingi maji hayastahili kutumika na mwanadamu.
Okay.
Kwa hivyo hii ni tatizo sugu. Tumejaribu kuchimba bwawa.
Okay.
Kwa sasa suluhu ya pekee ambaye ninabaki naye ni kujaribu kuchimba bwawa kubwa kabisa, kubwa kabisa, iwe na lita milioni 2, milioni 3, ambaye itaweza beba miaka mzima bila kukatika.
Okay.
Pengine hiyo itatoa suluhu. Lakini tukisema tutategemea maji ya mto ama tutafute maji ya chini ya ardhi, ni mikakati ambayo tumefanya muda mrefu na hatukuweza kufaulu.
Okay.
Naam.
Na samahani, naomba tu kuuliza, ingawa najua hili ni swali la kijamii sana, na kuwarai wale watu wahame maeneo kama hayo, wahamie sehemu ambapo ni karibu na mto.
Utakwenda kwa masuala ya lishe. Kuna wakati kama mfugaji huwezi ishi chini ya mto.
Sawa sawa.
Ni lazima uhame juu. Kumenyesha, kuna mafuriko, kuna wale ambaye tsetse fly ambaye wanauma wanyama zaidi, wanakuwa wengi wakati ya mvua chini ya mto. Kwa hivyo mfugaji analazimika kuhama juu katika sehemu kame. So wakati ya ukame ndio huteremka mtoni. Hii ni wazungu wanaita mobility.
Okay.
Maisha yetu imefungamana na mali ghafi, rasilimali ghafi hizi ambaye ni lazima upate maji mahali, upate nyasi.
Kuhamahama. Okay.
Kwa hivyo huwezi ambia mwananchi hama mkakwenda mashambani kule. Yale mashamba yana wenyewe. Idadi ya wafugaji ikiwa wengi pia huenda ikawa ni chimbukizo ya mzozo baina ya jamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni mzuri kubalance. Wakati ya mvua, wakati ya ukame, wanastahili kuishi wapi na wanastahili kumpata maji vipi? Hizi ni vitu lazima tukubaliane na tutafute suluhu yake. Lakini kuhama mtoni sio suluhu.
Naam. Sio suluhu. Na ni vipi mheshimiwa, ya kwamba umezungumzia aghalabu kuna kuwaga na, yani sio aghalabu, shida iliyopo ni kwamba zile resources ama vile vyanzo ni vichache sana. Kuna hivi vita ambavyo hutokea mara kwa mara baina ya watu wa eneo lako na sehemu zile ambazo ni jirani. Waswahili husema yaliyopita ni ndwele, nisije nikawa kama Wavinya Ndeti. Ya kwamba una mkakati gani wa kudumisha amani kati ya watu wako na majirani wenzao, wawe ni wa kutoka upande huu wa Mwingi, wawe ni kutoka ule upande wa Garissa? Yani kuna mikakati gani? Maana siku zote hatuwezi tukasema ya kwamba itakuwa watu kupigana ndio suluhu.
Mawili hapa. Moja, tutakapoangalia katiba ya Kenya kifungu 39 inasema Mkenya ana haki ya kuishi mahali yoyote.
Naam.
Lakini kuna siku umesikia waziri ya serikali amesimama hadharani anasema Wasomali wahamishwe kutoka Kitui.
Ni kweli.
Kwa mujibu wa sheria gani? Maanake hizi ndio vitu huleta mzozo baina ya jamii. Moja ni hii.
Sawa sawa.
Pili, mbinu yetu ya umiliki ya ardhi ni tofauti. Wengi wa watu wetu ni watu wafugaji, wanamiliki ardhi kwa pamoja.
Aha.
Majirani yetu ni watu wakulima, wanamiliki ardhi kibinafsi.
Sawa sawa.
So kwa jamii yetu ardhi ni kitu kubwa ambaye haiwezi milikiwa na mtu mmoja. Hii ni mila yetu. Wao kivyao wanamiliki ardhi kibinafsi. Kwa hivyo kuko mzozo ya umiliki ya ardhi, tenure arrangements, baina ya wafugaji na wakulima, huchochea zaidi ugomvi ambaye iliyo baina yetu. Lakini suluhu kubwa ni kama viongozi tuja tukae kikao pamoja. Kikwetu tunasema mtu huchagua rafiki, lakini Mungu kakuchagulia jirani.
Ni kweli.
Ni lazima tukubali sisi ni majirani na lazima tukubali tutaishi pamoja.
Sawa sawa.
Tukishatambua hii ni nchi ya Kenya, sote ni Wakenya na tunastahili kuishi pamoja, hapo hatuna tatizo. Lakini ikiwa waziri atasimama aseme hamisha kabila fulani, hapo tuna shida.
Na Mheshimiwa Ali Wario, ni kwamba hebu tukija kwenye swala la kuwapatia nguvu za kiuchumi kina mama na kina dada, ni kwamba nafikiri tangu miaka ya nyuma kila msafiri ambaye anatoka ama anaelekea Garissa anajua mahala ambapo nitapata maziwa yangu ya ngamia, pawe na ukame pasiwe na ukame, ni Bangalo. Na haya maziwa ni kwamba yanafika sehemu nyingi sana hapa nchini. Kuna namna yote ambayo umeshawahi kufikiria ya kwamba tuje na mbinu ambazo zitampatia huyu mama ama huyu msichana soko ambalo lipo na anaweza akalitegemea kwa wakati wote ule?
Moja, masuala ya maziwa na mifugo ni masuala ya gatuzi. Hapa nilipo saizi nakwambia, nitakaporuhusiwa, maono yangu ni kurekebisha CDF Act tuweze kuishughulikia masuala ya umaskini. Lakini masuala ya maziwa na masuala ya mifugo ni masuala ya gatuzi. Swala hii ingejibiwa vizuri zaidi na gavana wa Tana River, sababu yeye hii masuala ya soko ya mazao ya mifugo na kadhalika, hii ni yake.
Sawa sawa.
Sasa mimi yangu kama nitarekebisha sheria na niruhusiwe nitumie CDF kuwatafutia soko, ile ni kitu amana sana ningekuwa nimefanya.
Sasa tulia, tulia. Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Najua fika ya kwamba hilo ni jukumu la serikali ya kaunti ya Tana River, lakini wewe bado ni kiongozi. Kwa hivyo kama utaona ya kwamba serikali ya kaunti haifanyi kulingana na matakwa ya wananchi jinsi wanavyotaka, bado una ile dhamana ya kwenda kubadilisha ile sheria ili ije imfaidi huyu mwananchi, ama?
Abdi, wajua wakoloni wana akili, wamegawanya taifa ya Kenya katika sehemu mbili.
Naam. Sawa sawa.
Hii utakaposoma sera, karatasi ya sera ya miaka 65, session paper number 2, imegawanya taifa Kenya katika pote mbili.
Aha. Okay.
Pote moja ya high potential areas, pote ya pili low potential areas.
Sawa sawa.
Kuambatana na wazo na fikra na dhana ya serikali na watunzi ya sera, soko ya maziwa inastahili kutafutwa ni ya dairy.
Okay.
Hizi ng'ombe wetu haiko kwa hisabu.
Aha.
Ngamia, licha ya 80% ya ngamia inatoka katika sehemu kame ya Kenya, hatuna sera maalum ya kusema hii ni high potential area kuambatana na uzalishaji ya ngamia.
Sawa sawa.
Sasa session paper number 2 inasema sehemu ya wafugaji karibu yote ni low potential areas. Leo Turkana ina mafuta.
Jambo la kushangaza kweli. Sawa sawa.
Sasa mimi nashindwa kujua walotunga tundo the Bible of Development alivyoita Kenyatta, wakati walisema Turkana ni low potential areas, leo watasema ni nini? Kwa hivyo lazima tuje na sera mbadala hapa juu
Sawa sawa.
ndio tujue ni nini inafaidi Mkenya. Mahali ya kahawa unga kahawa mkono, mahali ya majani unga majani mkono. Akina Ali Wario na ng'ombe na ngamia zao wape maziwa yao support na wape soko. Serikali watie pembejeo, serikali watie nguvu ili sera hii iweze tekelezwa. Tusiwachie tu gatuzi peke yake, pengine gatuzi hata rasilimali ya kutosha ya kutekeleza baadhi ya hizi ndoto ni ngumu kwao.
Sawa sawa. Mheshimiwa Ali Wario, kidogo Wakati unatupa mgongo, lakini tangu uchaguzi ufanyike mpaka hii leo kuna kama hali ya dukuduku miongoni mwa Wakenya wengi. Sikwambii kwamba uizungumzie kesi iliyopo mahakamani, tumepigwa marufuku kuhusiana na hilo, kesi ambayo iko Supreme Court kuhusiana na mzozo wa nani aliyeshinda urais. Haya yote la kumi, unaona ya kwamba tunaendelea kupevuka kidemokrasia ama tunazidi kurudi nyuma?
Kwanza kabisa Abdi, katika Biblia wakati Mungu alipokuwa anatabiri mitume, anawatabiri na mlima, kwa sababu huyu mnyama anaitwa mwanadamu ni kiumbe ajabu.
Sawa sawa.
Sinai, wakati wanazungumzia kina Musa na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza akakana, lakini ile mlima haibomoki, inabaki pale.
Sawa sawa.
Sasa kwa wale wenye dukuduku kwamba kura hii imeibiwa, wabunge ni 160, zote tumeiba. Senators 25, yote imeibiwa. Women rep 25. Sawa sawa. Hizi sasa ndo mlima.
Okay.
Mimi kura rais kuzungumzia bado, lakini kaangalie governors ni wangapi ya Jubilee, kaangalie senators ni wangapi ya Jubilee, kaangalie wabunge ni wangapi ya Jubilee.
Sawa sawa.
Haya hesabu utapata mwenyewe. Lakini Kenya kama taifa inapevuka kidemokrasia.
Naam. Okay.
Uchaguzi ya mara hii, mimi natoka mashinani na nimehusika na hii jambo.
Sawa sawa.
Wamejaribu sana. Ile kidude inayotumiwa kama voter verification, mara hii inatumia satellite. Wakati ile iliyopita haikuwa naye.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Yule presiding officer bila kupitia returning officer anatuma jawabu Nairobi Moja kwa moja bila returning officer kujua ni kura ngapi imetumwa kule.
Moja kwa moja. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi ninaona Kenya iko kwa njia, Kenya inaelekea kupevuka kidemokrasia. Lakini pia na sisi kama wanasiasa, wakati utakapokwenda kwa mashindano ni lazima ujue kuna kushinda na kushindwa.
Na kushindwa. Lakini samahani, naomba nikukatize. La mwisho kabisa ni kwamba najua nilikuhoji kwa Kiingereza kabla ya uchaguzi na ukaniambia kwamba sisi Jubilee tutashinda, NASA hawana lao.
Naam. Naam. Kabisa, kabisa.
Umenifahamu? Ni rai gani unampatia mtazamaji kuhusiana na hawa ndugu zetu ambao wanafanya hizi opinion polls kama Infotrack, kama Ipsos, ambao walikuwa wanaonyesha kwamba zilikuwa ni mbio ambazo watu walikuwa wanapelekana bega kwa bega?
Afadhali ya Kenya walionyesha wanapelekana bega kwa bega. Lakini utakapoangalia ya Marekani, ya Marekani Clinton alikuwa anashinda kabisa.
Sawa sawa. Aha.
Trump hana mahali kabisa.
Aha.
Kwa hivyo hawa wanafaa kurudi darasani. Mambo haya yao hayauziki tena.
Na asante Mheshimiwa Ali Wario, labda dakika moja ungependa kutamatisha hiki kikao namna gani, hasa kwa watu ambao wamekupatia dhamana ya kuja bungeni tena?
Mimi nawashukuru sana watu wa Bura. Hivi nilivyo nataka nimalize mhula wangu na nirudi nyumbani nikapumzike. Siwezi kufa siasani, Mungu akinijalia.
Hutaki ugavana?
Kwa hivyo nawashukuru sana watu wa Bura.
Sasa.
Ningeomba wa Kenya, ni lazima tuwe na imani na mahakama. Maamuzi yale yatakayotokea, ikiwa mahakama itahukumu Uhuru amekosa, mimi nitaiunga mkono.
Okay.
Ikiwa mahakama imehukumu Raila amekosa, pia naiunga mkono.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Wakenya wawe na imani na taasisi ya kisheria ili taifa ya Kenya isiumbe yumbe.
Nashukuru sana kwa muda wako Mheshimiwa Ali Wario, na kwako mpendwa mtazamaji nashukuru sana kwa kutupa lako jicho ukiwa na makala haya ya upembuzi wa RTN. Ni mimi wenu Abdi Ahmed Abdullahi nikiwaambia endeleeni kuipokea na kuitazama RTN.
Shukrani.
Halkani waa RTN.